Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Karibu tena. Shughuli ya kura ya mchujo ya chama cha ODM kaunti ya Kajiado iliyokamilika hapo jana ilishuhudia changamoto kadhaa, huku waniaji kadhaa wakilalamika kutokuwa na maafisa wa kufuatilia kuhesabiwa kwa kura kwenye vituo vya kuhesabu kura. Kwenye shughuli hiyo, Kakuta Mamai wa Kajiado East na George Yogo wa Kajiado North walishinda kuwania ubunge wa tiketi ya chama cha ODM.
Shukuru sana voters wangu mazee kabisa kujitokeza kuweza kunichagua. Tumepigana na wale watu wako na pesa, lakini siku ya leo tumeweza kuwa
Ninajua enyewe mchijo haikuwa rahisi, lakini mumejitokeza kabisa, mumejitokeza na tumeona kwamba bado mnasema Maimai tosha.
All I can say is finally we are getting to the spirit behind Azimio. We are looking for one indivisible nation. And we've begun with Kajiado as a county, because the nominations in Kajiado North today is a sure proof that every Kenyan has a right as a Kenyan to be elected in any place and any position within this country.
Naam, wito wa kuboreshwa kwa utoaji pamoja na kupatikana kwa huduma za matibabu ya saratani ulisheheni kwenye kongamano la wataalam wa saratani kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika lililofanyika mjini Eldoret. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya kimataifa ya saratani Profesa Chite Asirwa, utoaji wa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa saratani katika mataifa yaliyoko kusini mwa jangwa la Sahara umekuwa ukikumbwa na changamoto kadhaa, wagonjwa wengi wakilazimika kutafuta huduma hiyo katika mataifa ya nje. Humu nchini takriban Wakenya 40,000 hupatikana na saratani kila mwaka, huku 75% yao wakifariki kutokana na makali ya ugonjwa huo.
Important objective is, can we share our knowledge of what we are already doing in our various spheres of influence? Can we share knowledge about how we can network with various partners to optimize cancer care in the region, to improve the quality of cancer care being offered to all our patients, and especially those in public settings, because that's where majority of our patients are being seen, to improve the access to cancer care and remove the social inequities in terms of cancer care and diagnostics, but most importantly, to improve research into high-level cancer programs and care within the region. We really need to be not only providing optimal care, but we also need to be doing a lot of clinical trials and research work that can actually improve the lives of the patients that we see. And every year we lose about 75% of these people. 30,000 or so die every year. We need to change this narrative. We need to make cancer not only not a death sentence, but also we need to be looking at ways in which we can improve screening, early diagnostics, getting our patients at a very, very early stage so that we can cure them.
Just encouraging Kenyans, whenever there is free screening, that they should come out in large numbers, because through the screening is where the cancer is identified.
Na mtazamaji, tuelekee pwani ambapo serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mpango wa kuboresha miundo msingi ili kuboresha muonekano wa maeneo yanayowavutia watalii eneo la Diani. Kaunti hiyo sasa inatengeneza barabara zote zinazoelekea ufuoni pamoja na kutengenezwa kwa vyoo. Kando na hayo, maeneo ya kuuzia bidhaa na vyakula yameboreshwa, maeneo ya kuegesha magari yametengenezwa pamoja na kuwekezwa kwa taa za mitaani kama njia moja ya kuboresha uendeshaji wa shughuli za biashara katika eneo hilo la kitalii.
Miradi ambayo tumetekeleza ni ya kuboresha Diani ama Kwale kama destination. Tumeweza kuzingatia kwanza uboreshaji wa miundo msingi. Tumefungua barabara, tumeweza kuweka kabro, Ndio beach iweze kuwa accessible, kuweze kuwa na parking, ndio mgeni akija anaweza kupata mahali mzuri na salama pa kuegeza gari lake. Pia tumeweza kujenga washrooms. Mnakumbuka kwamba mgeni anapokuja hapa kuna zile haja za kibinadamu za kawaida, lazima aende hajisaidie. Na wakati kaunti ilianza hakukuwa na vyoo hata kimoja katika fuo zetu za bahari, so tuliweza ama tumeweza kujenga vyoo viwili pale Bidibadu na Tradewinds. Barabara tumeweza kufanya barabara nne. Tulianza na barabara ya the Maji Beach Access Road, tukafanya Tradewinds na tukafanya Bidibadu.
Hivi vyoo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sasa mtu akija akijua atajisaidia wapi, huwa tutapata wageni zaidi, kwa sababu kuna wageni pia wanaweza kuwa wamepanga kuenda na boti ama kufanya kuwa washinde, lakini mtu anaweza kuwa na tumbo wakati wote, alafu ukaona tena ameharibu karibu grupu nzima, lakini for the time being itakuwa sasa wageni watakuja wengi.
Hii ni maendeleo kubwa sana kama wakaaji wa Kwale. Tumekuwa tukikuja beach saa zingine tunasumbuka sana, lakini hii mimi kama mimi ndapigia salute Kwale government kwa kutuwekea hii kitu, kwa sababu ni moja ya vitu muhimu zile tunahitaji hapa kwetu Kwale.
Ilikuwa kitatizika sana, watu walikuwa wakienda kwa baharini, watu walikuwa wakienda kwa pori, lakini sasa hivi mtu akija anaingia kwa choo, mtu akija anaingia kwa shawa, anaoga vizuri, amerudi kama vile vile ametoka nyumbani, yuko msafi. Kwa hivyo tunaona uzuri zaidi.
Naam, kwingineko ni kuwa viongozi wa dini pamoja na wasomi wamewahimiza wazazi walio na uwezo katika jamii kukoma kutafuta ufadhili wa fedha za elimu ili kutowafungia nje watoto wanaotoka katika familia zisizojimudu na ambao wanategemea ufadhili wao.
Jukeni leo tumeanza kulipia 20% pesa zote za shule ya hii term inakuja, na ndio wamekuwa wameathirika zaidi. Juu tulienda mashule zao tukaambiwa na walimu wao wako na gharama kubwa sana ya school fees, na tulikaa chini na kamati tukaamua hao watoto wote tutawalipia pesa zote, na si kumaanisha hao wengine wana shida. Shida ni kubwa, ni vile tulichagua wale watu iliweza kuwalipia wote. Ile kitu ningesema na ningeuliza serikali, hata maybe member of parliament na wale wengine wamechaguliwa, wakiweza kufuata hiyo mtindo, tutaweza kuwasaidia wale wako needy kabisa, ili tuone wote wamepata na wamefaidika, rather than kuwapatia ile 2000 ama 3 yenye iwasaidie.
Ile kitu ningependa kuhimiza wazazi ni ya kwamba wale wazazi ambao wamejiweza na wako na uwezo wa kuweza kulipa fees za wanafunzi wao wasije tena kuja kuchukua bursary ambao ni ya kusaidia wale ambao ni wanyonge na wale ambao hawajiwezi, kwa maana watakuwa wana wanyima ile fursa ya kuweza kuendelea na masomo yao.
I would request the ones that are able to keep off and give the ones who are not able a chance so that they can be able to take their children to school. Because so many families are so much oppressed. Some, their children do very well and they don't even go to school because of lack of fees. Otherwise, these bursaries would go help a lot, but it is not being able to support the children enough due to the parents that are asking for bursaries and they do not qualify for the same.
I am grateful today for what the MCA has done for us. It is very mind-blowing. I never thought that this would happen. Actually, I was called to join Kerugoya Girls High School, and the boxes was kind of a burden, but he has helped us. I am so grateful for that.
We promise that we shall work hard when we go to the school. We will not disappoint him.
Namna familia moja katika kaunti ya Kakamega inatafuta msaada wa kisheria kutafuta mzozo ama kutatua mzozo wa ardhi ambayo inasema unasababishwa na ndugu yao mdogo ambaye anajaribu kumuondoa mamake mzazi kutoka kwenye kipande chake cha ardhi. Familia hiyo marehemu Joseph Mwachi inadai kwamba kifunga mimba wao aliuza shamba lake lote alilogawiwa na sasa ananyemelea shamba la mamake.
Mtoto yangu mdogo wa kiume anaingilia shamba yangu, ananitesa, analeta watu wengi, anauza shamba yake yenye aligawiwa na baba yake, anachukua, anauza, anamaliza, anaingilia shamba yangu, ananitesa na maneno mingi. Mimi nateseka kwa ugonjwa, nateseka kwa maneno kutoka kwa mtoto yangu huyo Josephat. Musa alisema ananiwachia shamba yangu na wasichana, hakusema ananiwachia yeye shamba yangu. Mimi naishi hapa kwa boma langu, sina mbele na nyuma. Mtoto ananifungia shamba yangu, kama nataka nipatie kwa mtu anipee chakula nikule, ananifungia. Mimi nakaa kama maskini.
Huyu mama maendeleo yote, hata kujenga nyumba peke yake ni shida, kwa sababu shamba ambayo iko na kesi, kesi yake haiishi, huwezi jenga chochote pale ndani. Tangu mzee afariki mwaka wa 207, miaka nyingi sana, na huyu mama vile anavyokaa hapa ni mgonjwa, kwa hiyo muda yote amekuwa mgonjwa hapa na pale, lakini shida, mateso inatoka kwa mtoto ile amezaa, na mtoto ile amezaa ameshindwa kuridhika na ile mali mzee alimgawia kabla hajafariki, na leta watu wa administration wakawa akagawa shamba, kuna boundary iko pale, akagawia yake, mama akapaki na yake sehemu hiyo yote mpaka kule chini kutoka kwa barabara ya lami. Na sasa huyu mama hana maendeleo yote, kwa sababu akitaka kufanya maendeleo yote, yule kijana mdogo anakuja anamsimamisha.
Baba alituacha na mama. Mimi ndoa yangu haikuwa iko mzuri, sikuwa nimekaa vizuri kwa ndoa. Kweli nilifanya wedding vile kulienda, mzee akaniambia na kuacha na wasichana hao wengine wawili, Susan Akanya na Caroline Mwachi, mkae na huyu mama yenu mlinde vizuri. Pius akiwa kiongozi wenu, administrator, akae awaangalie na mandugu zenu hao wengine, hata huyu mdogo. Sasa sisi kukaa kwenye mzee alituacha kabla ndio aake tu hivyo. Ndugu yetu anaitwa Josephat Andalo Mwachi.
Naam, tunatumai kuwa mgogoro huo utapata suluhu, mtazamaji, ili mama huyo apate haki yake. Na waniaji wa wadhifa wa mwakilishi wa wadi katika chama cha UPA kaunti ya Kisii wamelalamikia kile wanachokitaja kama kutotendewa haki kwa kutoandaliwa kwa zoezi la kura ya mchujo ambalo lilifutiliwa mbali kinyume na matakwa yao. Waniaji hao wanasema kwamba walio na ubabe wa kifedha ndio waliokuwa na usemi.
Resolved into having a consensus, which is against our will. But we still obliged and headed into the exercise. The shocking thing is the exercise was very much flawed, and there was money influence in that exercise. It was not free, it was not fair, and it was somehow conducted in a manner which was a setup so that we can be seen as failures.
Naomba hii chama ni mpya under the leadership of Nyaribo, the governor of Nyamira. Najua Nyaribo ni mtu ako genuine and transparent. Tunaomba hii chama ni chama mgeni, haki iweze kutendeka. Sasa wale wananchi wa Mlenda wenye walitutuma kwa field waone kama wataweza fanya change. Wanatuona ni kama tumenunuliwa, na ukweli ama haki ya ukweli, hakuna kitu tumenunuliwa, lakini haki zetu ndio tumenyanyaswa.
Naam, na ilikuwa ni fursa ya kipekee kwa watoto kutoka wadi 30 za kaunti ya Narok walipohudhuria vikao vya bunge la kaunti na kujadili hoja zinazogusia masuala ya watoto. Miongoni mwa hoja zilizojadiliwa ni changamoto zinazokabili 100% ya mpito ya wanafunzi wanaojiunga na sekondari, ambapo walilaumu mila potovu na ndoa za mapema kuwa kizingiti kikuu. Aidha, wamesema kuwa kwa 100% ya mpito kufanikiwa ni sharti wanafunzi wajitenge na vitendo vya ngono wakiwa na umri mdogo na kukubali matokeo ya KCPE na kujiunga na shule za sekondari walizoteuliwa kujiunga nazo.
To second the motion.
I agree on this motion that there is need for 100% transition of pupils from primary to secondary.
In education facilities, we have people from all over despite the race nor the tribe.
Nimefunzwa maneno mingi yenye nitaweza enda ku urge other kids waende shule, like wenye wamekataa ama the dropouts, naweza wa urge waende shule na wapende kusoma. And nimesoma pia mambo na debate, hizo works za kina speaker, hiyo chairperson, hizo zote na the work of the clerk, na nimejifunza mengi.
The important I've seen for this National Assembly is the attendance, and it encourages other people, those who will see and maybe see, they will have a courage that they will be able and they will need to be as us. So they will copy and they will wish to be seen as we will be seen.
Even if now I go back to the village, I will be able to urge my fellow students so that they can have an attitude towards education, because in the next years coming, we shall be the MCAs and the governors of this county.
Mjadala wetu ilikuwa jinsi ambavyo tunaweza watoto walikuwa wanajadili jinsi ambavyo wazazi na serikali wanaweza wakahakikisha ya kwamba hakuna mtoto yeyote anayebaki baada ya class 8 anayebaki nyumbani, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto anapata nafasi ya kuenda form 1. Hiyo ndio inaitwa 100% transition in Narok, kwa sababu research inaonyesha ya kwamba watoto wetu wengi huwa wakibaki nyumbani.
Na shinikizo inayotolewa kwa waniaji wakuu wa urais Raila Odinga wa Azimio na naibu rais William Ruto wa Kenya Kwanza kuwatoa wagombea wenza wa kike imezua msisimko miongoni mwa viongozi wa kike. Kwenye msururu wa makala maalum yanayoangazia baadhi ya wanaopendekezwa kuwa wagombea wenza, Murimi Mwangi anamwangazia gavana wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru ambaye ametajwa kuwa kwenye nafasi kubwa ya kuwa mgombea mwenza wa Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza.
Kenyatta kumteua kama waziri wa ugatuzi baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2013. Anne Mumbi Waiguru alikuwa mfanyakazi wa ngazi ya juu katika Wizara ya Fedha alikokuwa msimamizi wa mfumo wa IFMIS. Ila Waiguru alijipata machoni pa umma baada ya sakata ya shilingi milioni 791 kuibuka mapema katika uongozi wa Jubilee, sakata iliyosababisha kujiuzulu kwa Waiguru, akitaja sababu za kiafya mnamo Novemba mwaka 2015. Ila huo ndio uliokuwa mwanzo wa Waiguru kuingia siasani. Aliwania ugavana wa kaunti ya Kirinyaga kwa tiketi ya Jubilee na kumbwaga mpinzani wake mkuu, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua. Ila zimwi la ufisadi lilichipuza tena katika uongozi wa Waiguru na kusababisha hata kutimuliwa kwake mamlakani na wawakilishi wadi wa Kirinyaga. Waiguru alipata nafuu katika bunge la Seneti baada ya maseneta 11 kumwondolea lawama. Wakati huo Waiguru alikuwa miongoni mwa wakereketo wakuu waliokuwa wakipigia debe mchakato wa mabadiliko ya katiba kupitia juhudi za BBI chini ya uongozi wa Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people.
Waiguru alibadilisha mkondo wake kisiasa Novemba mwaka jana alipojiunga na mrengo wa naibu rais William Ruto, akijitetea kuwa aliafikia uamuzi huo baada ya kushauriana na wafuasi wake.
In politics, you must be very careful to stay relevant. You must be very careful to listen to the people. Because if you do not listen to the people, never imagine as a leader, you're the one who tells the people. The people are the ones who tell you.
Waiguru tayari ana tiketi ya chama cha UDA anachokiongoza Ruto kutetea wadhifa wake wa ugavana Kirinyaga. Na huku mjadala wa uteuzi wa wagombea wenza wa rais ukizidi kutawala vinywa vya wengi, Waiguru yupo kwenye nafasi ya dimu kuwa miongoni mwa wanaopigia upatu kama mgombea mwenza wa Ruto. Murimi Mwangi, KTN News.
Naam, na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth ni miongoni mwa wanasiasa kutoka Mlima Kenya wanaopigiwa upatu kuwa mgombea mwenza mwaniaji rais katika muungano wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Lakini je, ni yapi anayojivunia Peter Kenneth anapopendekezwa kwa nafasi hiyo? Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na wasifu wa Peter Kenneth.
Wa mwaka wa 1965 eneo la Kirwara, kaunti ya Murang'a. Peter Kenneth akijiunga na siasa mwaka wa 2002 alipochaguliwa kuwa mbunge wa Gatanga kwa awamu ya kwanza. Ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Starehe. Kenneth amehudumu kwenye benki ikiwemo taasisi ya fedha ya Nationwide Finance na benki ya Prudential Finance kabla ya kuhudumu kwa awamu mbili kama mbunge wa Gatanga, ambapo aliibuka bora kama mbunge aliyetumia fedha za hazina ya usawi wa maeneo bunge CDF. Akiwa ametumikia wizara kadhaa tangu mwaka wa 2003, Peter Kenneth analenga kuwa naibu wa pili wa rais wa Kenya ikiwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya utakuwa naye kama mgombea mwenza wa Odinga na iwapo watashinda uchaguzi wa Agosti 9.
Na wasihi kwa heshima, raundi hii, na mimi najua mmekuwa na baba hata hizo round zingine, raundi hii baba aingie State House. Mnakubali ama hamkubali? Baba aendelee asiendelee?
Kenneth alichaguliwa tena kwa tiketi ya PNU katika uchaguzi wa mwaka 2007. Mwaka 2013 akawa na malengo ya juu na kubadilisha mitabendi kwa kuwania urais, japo akamaliza akiwa nafasi ya 4 kwa jumla ya kura 72,786.
Those who are going round because they believe it is their right to be candidates should brace themselves for the real fight for nomination.
Baadaye Kenneth akatoweka katika mwanga wa kisiasa, akikaa kwenye kijibaridi kisiasa na kujitokeza tena mwaka 2017 akijaribu nafasi ya ugavana kaunti ya Nairobi, akashindwa na aliyekuwa gavana Mike Sonko. Kenneth alitoweka kwa mara nyingine tena na kujitokeza mwaka 2021 kwenye mikutano ya BBI.
Ruto hata hajawahi simama urais hata siku moja, ndiye anatukana wale wamesimama, hajawahi.
Kabla ya kuingia kwa kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kwenye muungano wa Azimio, Kenneth alikuwa akisemekana kuwa ndiye mwenye nafasi bora ya kuchukua nafasi ya mgombea mwenza. Odinga tayari amekanusha kuwa alikuwa na mpango wa kumuidhinisha Kenneth. Kutoweka kwake na kuibuka upya kwa mara kadhaa inasemekana kuwa kizingiti kikuu kwake kuzingatiwa kwa nafasi hiyo ya kuwa mgombea mwenza. Mbali na siasa, Peter Kenneth ni mwanamichezo. Alichaguliwa mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini mwaka 1996, nafasi aliyohudumu hadi mwaka wa 2000.
Ruto anadanganya watu jana hadharani.
Miaka 10 iliyopita akiwa kwenye baridi kisiasa. Je, Peter Kenneth mwenye umri wa miaka 56 ana nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Raila? Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa hiyo ambayo inaniruhusu nitamatishe taarifa zetu za Mbiu ya KTN, lakini mengi zaidi mwanahabari mwenzangu Zubeida Koome atakuwa anaungana nayo mwendo wa saa 1. Mimi nitakuwa narejea tena mwendo wa saa 12 na kipindi Jukwaa la KTN. Kumbuka leo swala zima ni afya yako, nitakuwa nazungumzia umuhimu wa chanjo. Manake juma lijalo Kenya inaungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha wiki ya chanjo. Je, unafahamu umuhimu wa chanjo? Tuungane wakati huo. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na wapishi wanazilizala viwanjani. Endelea kutazama KTN News.